Mbaya zaidi ni kwamba sisi tumejipanga FA pamoja na ligi kuu NBC kwenda kuchukua. Tumejipanga kivipi? Timu inaonekana sasa hivi ina focus, timu ina kasi, timu ina speed na timu inaonekana kwamba ina kitu kipya. Na sisi tunaonekana kwamba sisi mwaka huu tumedhamiria. Lakini sasa ukiangalia mwenzetu huyu mwaka jana alichukua ubingwa kwa pointi moja. Tukipiga hesabu nyuma kwamba hata tukimfunga bado pointi hizi mbili. Kwa hiyo tunachoombea sasa Azam naye afanye kazi. Sasa hiyo ni swali lingine. Umeelewa? Na timu nyingine kama Mtibwa naye aje afanyeje? Alazimishe timu ipate nini? Ipate sare. Nao ni swali lingine tena hilo. Tumebugi mechi ile ya kutoa sare. Yeye akaja akaovertake tena. Kwa hiyo pointi 5 ni nyingi sana. Tukikumbuka kwamba alibeba ubingwa kwa pointi moja. Kwa hiyo hii inatupa wakati mgumu sana sisi kupangilia. Wewe unanielewa lakini?
Nakuelewa vizuri mchungaji.
Inatupa wakati mgumu kupangilia, je, tunaweza tukabeba ubingwa kwa sababu ubingwa tumeweka rahani kwa mechi ya Yanga yenyewe kutoifunga tukatoa sare na mechi ya Azam kutoshinda tukatoa sare. Zile ndio zimetuharibia. Kwa hiyo sasa hivi tunachoomba aharibikiwe. Sasa kuharibikiwa nako ni swala lingine tena hilo. Hilo ni kitu ambacho una guarantee nacho. Tuweke tutamfunga Yanga. Haya pointi 2 tena. Kwa hiyo shughuli iko pevu. Kwa hiyo tumuombe Mungu, tunakuomba Mungu kama inawezekana adondoshe na Azam. Je, itawezekana? Swali hilo. Je, atatoa sare? Je, atafungwa au atashinda tena? Kwa hiyo ubingwa tumeweka katika ramani ambayo sio sawa. Na ubingwa mwaka ulikuwa wazi. Lakini mechi ya Azam yenyewe na ya Yanga yenyewe ndio zimetuharibia sisi kuchukua ubingwa.
Mchungaji, mwaka huu mmepata sare nyingi tofauti na msimu uliokwisha. Msimu huu mna sare mbili zaidi. Msimu uliokwisha mmemaliza ligi mlikuwa na sare 4 tu. Changamoto ilikuwa wapi? Ambazo nyakati ambazo naona kama mnaenda kupunguza gap nyinyi ndio mnaliongeza.
Yaani inavyotokea kwamba yeye akidondosha sare na sisi tunazidi kuzidisha sare, ndio kitu kilichotokea. Ukiangalia mwaka jana Fountain ambayo sisi ilitusaidia tupate sare ndio ilitunyima ubingwa. Maana yake ile mechi tungeshinda mechi ya mwisho ya Yanga ambayo Yanga walitufunga tungechukua ubingwa, lakini kutoa sare kwa mwaka jana tukapa nafasi Yanga kutufunga dakika za mwisho, Yanga akachukua ubingwa kwa pointi. Kwa hiyo mambo kama mwaka huu naona tena mimi sijapenda kudondosha zile pointi 2 zinatusababisha sisi tuanze kudelay sasa hivi. Sasa hivi tunafukuzana. Huyu anashinda, huyu anashinda. Alafu mwisho wake
Kazi
kwa hiyo sisi tumuombe Mungu Yanga adondoshe. Tunamwomba adondoshe na Azam na timu nyingine kama ilivyodondosha na Mtibwa. Sasa tunajiuliza itawezekana?
bado ni kitu.
Ndio inakuwa ngumu.
Maana
Sisi tuna guarantee Yanga kumfunga. Je, hao wengine?
kusia ukasema nyakati hizi Young Africans kwenye timu za mbio za kutafuta ubingwa na kwa wagumu, ulisema wewe mwenyewe.
Ni kwamba Yanga, wewe kueleze kitu kimoja. Hizi timu hujajua hii miaka 4. Yanga dakika za mwisho ligi ikishafikia bado mechi 8. Sikiza, mechi 8 au mechi 7. Yanga waga anabadilika hata kama alikuwa mbovu huko nyuma. Sisi tumeshindwa kutumia ubovu ule wa kupoteza kwa Yanga, sisi tuweze kusimama. Ndio kitu ambacho sisi kimetuharibia mwaka jana na mwaka juzi na mwaka ule. Mwaka juzi pia tuchukua ubingwa tukashindwa. Mwaka jana kwa pointi 1 tukashindwa. Kwa hiyo mwaka huu tuna gap la pointi 5. Sasa tuna kazi kubwa kuweza kuzitafuta hizo pointi 5. Yaani upate pointi 5 alafu umzidi tena pointi 1 au 2. Kwa hiyo inabidi tufanye kazi ya ziada kweli kweli.
Allan Okello alikuwa akisema sema siku za hivi karibuni, vipi kwenye hizi mechi za karibuni umemwonaje?
Wachezaji wa design hii waga wakija waga wa click mara moja. Anaweza na tena unaweza kumaliza maneno. Alafu mwisho siku ngoja ukapata aibu. Ni wachezaji ambao wanaenda taratibu, wanakopi. Kuna watu wanakopi haraka kutokana na mazingira. Kuna mtu mwingine anaenda slow slow slow, baadaye anaimarika anakuwa bora. Kwa hiyo na yeye anaonekana kwamba ile kujiamini, kukaa muda mrefu, kuweza kupata magoli, umeona, naye ikamtolea ile attention ya kuweza kuscore magoli. Kwa hiyo muda unavyozidi kwenda naye atazidi kuimarika.
Tuzungumze na mimi na wewe kwenye mpira. Siku za hivi karibuni ligi yetu imekuwa na uhaba wa magoli. Mpaka sasa hivi mechi almost 18, lakini watu wana goli 9, washambuliaji wana goli 9, 6. Kimewakumba nini washambuliaji wa ligi kuu?
Swala la ushambuliaji sio Tanzania tu, ni dunia nzima. Dunia nzima ina tatizo la ushambuliaji. Ushambuliaji umekuwa tatizo kubwa. Alafu pili, na sheria ya offside inapunguza sana magoli. Bado hujanielewa. Nani FIFA wamelalamikiwa kwamba wanatoa ladha ya mpira. Ladha kivipi? Kuna magoli ambayo mtu atakizidi eti shati tu ni offside. Kwa hiyo wanapunguza ladha ya mpira wao wenyewe kutoka na ile kanuni. Kwa hiyo ile kanuni wanasema wanaweza kuifanyia marekebisho ili ladha ya mpira iweze kurudi. Sasa hivi mechi nyingi sana unaweza kushangaa zinaisha hazina magoli kwa sababu ukizidi kidole offside. Ukishiti shati ni offside. Hiyo ndio shida ambayo inatoa ladha ya mpira wetu Tanzania, Afrika.
JR juu.
Na AVR sasa imekuja sasa kuongezea tatizo lingine. Kumbuka anaenda kutoa majawabu bado ni binadamu. Hilo utasema hivi, lakini binadamu anaenda kuangalia naye. Hapo anauliza vipi, hapo ni sawa sio sawa. Kwa hiyo bado kuna shughuli pevu sana ya mpira wetu. Mpira unavyozidi kwenda kuna sheria zingine zinarekebishwa, zingine zinashindwa kurekebishika. Mfano, leo hii unakuta referee kashindwa kumudu pambano. Katoa goli ambalo sio lenyewe. Sio umeelewa? Yeye anafungiwa lakini nyewe mnakosa pointi.
Umeelewa? Kama imetoka kwa Yanga, lazima inakawa mkavu. Yule Mwachui anafuata yule lazima, naomba mbona ile goli zuri? Referee anafuata yule Mwachui anafuata lazima, mbona goli zuri? Jamaa anakuambia mimi sioni goli zuri, mimi najua ni offside, sio goli. Basi yeye anafungiwa, timu imekosa matokeo. Kwa hiyo ndio sheria ambazo inabidi zifanyiwe marekebisho.
Mimi nikushukuru mchungaji.
Mungu awabariki sana.